Bwana alikuwa pamoja na Eliya, pamoja na kuchoka kote. Ni kwa sababu moyoni mwake agano la Bwana lilikuwa halijavunjika. Alikuwa hajaliacha agano la Bwana. Kuna watu leo hii wanasema wako na Mungu, lakini mioyo yao tayari ishavunja agano la Bwana msa nyingi. Kuna watu leo hii wanasema wana maagano na Mungu, lakini mioyo yao tayari ilishapingana na Mungu muda mrefu. Eliya kwa nje anaonekana kwamba ni kama vile amekata tamaa, ni kama vile amekata tamaa, ivunjika moyo, ni kama vile anaona Mungu ni Mungu ambaye ni mnyonge, lakini ndani ya moyo wake uhalisia ndio ulikuwepo pale. Anasema, ananungunika, anaumia kuona wana wa Israeli wameacha maagano ya Mungu. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Eliya pamoja na kujikatia tamaa alikuwa bado hajaliacha agano la Bwana moyoni mwake. Ndio maana Mungu mwenyewe kwa njia zake alimpelekea chakula jangwani. Kwa njia zake alifanya, alikuwa pamoja na yeye. Kila anakokwenda Mungu anamtazama. Kila anapoenda Mungu anatazama. Sikiliza mwana wa Mungu, sikiliza nikwambie. Ukitembea katika agano la Mungu, mwili wako utateseka wakati mwingine. Utapitia magumu wakati mwingine. Muda mwingine utafikiria kwamba Mungu amekuacha. Muda mwingine utaona kama upepo unakuja. Muda mwingine utaona dalili ya dhoruba mbele yako. Muda mwingine utaona kama moto unawaka moyoni mwako. Lakini nataka nikwambie, lazima Mungu atatengeneza mlango wa kutokea. Ushindi wako uko mbele yako endapo utashika agano la Bwana. Endapo moyo wako hautamwacha Mungu. Endapo moyo wako hautakaa mbali na Mungu. Bwana lazima awe pamoja na wewe. Mungu lazima awe pamoja na wewe. Bwana lazima awe na wewe. Nitaendelea kusoma mstari wa 11. Hiyo sura ya 19 Wafalme wa Kwanza. Anasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele ya Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Sasa ishara zinakuja. Adui anaanza kuleta. Adui anapata nafasi ya kumsukasuka sasa, baada ya kuona Eliya bado agano la Mungu halijavunjika ndani ya moyo wake. Upepo ukaja kumtikisa Ayubu ili aone kwamba ni Mungu huyu anamwambia kwamba ondoka, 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 kwa sababu upepo mkali unakuja. Miamba ikapasuka alipokuwa amejificha, ikavunjika vunjika, lakini Bwana hakuwepo katika ule upepo. Neno la Mungu linaendelea kusema, na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwepo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu, sauti ndogo ya utulivu, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Swali jingine inarudia. 14 anasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana. Eliya akubadilisha mtazamo wake, akutazama, akubadilisha neno lake. Ule upepo ulikuja kumpima Eliya. Je, ni kweli anachokisema amekidhamilia? Na lile tetemeko lilikuja kumpima Eliya ya kwamba je, anachokizungumza ni sahihi? Ni kweli kipo ndani ya moyo wake? Na bado moto ukaja kumpima Eliya. Je, Eliya anachokinena kiko sahihi?